A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi amma ba'd. Anauliza muulizaji, naomba kufahamu kuhusu kuweka mikono kwenye kifua. Je, hili lilikuwepo toka enzi za mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, au ni baada ya yeye kufariki? Aljawab, katika kujibu suala hili tutalijibu kwa pande mbili. Tutalijibu kwa upande wa wanaoona kuwa kunyanyua mikono na kuiweka kifuani ni sahihi, na upande ambao wanaona jambo hilo si sahihi. Ukianza na upande ambao wanaona jambo hilo ni sahihi, wametegemea riwaya nyingi, ikiwemo riwaya miongoni mwa riwaya za hadithi ambazo wamezitegemea ni kutoka kwa Aisha qalat, amesema thalathun minan nubuwa, mambo matatu ni katika sunna za mitume. Tajilu liftari, kuwahisha kuftari, wa taakhiru sahuri, na kuchelewesha kula daku, wa wad'u rajuli yadihi al-yumna, wa wad'u rajuli yadahu al-yumna ala al-yusra fi salati, na kuweka mtu mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto katika sala yake. Na katika riwaya nyingine pia imekuja sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika masahaba anasema ameswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto kifuani. Na hadithi nyingine inasema marra birajulin yuqalu Ibn Abbas, inasemekana kuwa mtu huyu ni Ibn Abbas, wa huwa yusalli, na alikuwa anasali, wa wadaa yadahu al-yusra ala al-yumna, na akawa ameweka mkono wake wa Ibn Mas'ud, ameweka mkono wake wa kushoto juu ya wa kulia, fantazaaha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauondoa, wa wadaa al-yumna ala al-yusra, na kisha akauweka wa kulia juu ya wa kushoto. Na pia katika riwaya nyingine, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala janazatin farafa'a yadahu fi awwali takbiratin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali kumsalia maiti, akanyanyua mikono yake, akanyanyua mkono wake katika takbira ya mwanzo, wa wadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, na akaweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Hizi ni riwaya na nyingine zipo nyingi zaidi ya hizi. Na wenye kunyanyua mikono yao katika sala zao hutegemea riwaya hizo pamoja na kutofautiana wanachuoni. Ama kwa wale ambao wao hawakubaliani na jambo hilo la kunyanyua mikono katika sala, pia wanategemea riwaya vile vile za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya riwaya ambazo wanategemea inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kaanni biqaumin yatuna min ba'di, kutakuja watu ambao watakuwa ni baada yangu mimi. Yarfauna aydiyahum fi salati, watu hawa watakuwa wananyanyua mikono yao katika sala, kaannaha adhnabu khayli shumusin, kama vile mikia ya farasi wa mashindano, farasi anayekwenda mbio, farasi ambaye hatulizi mkia wake. Ndio hivyo itakuwa watu wanafanya katika sala zao, mara wamenyanyua wameweka hapa, mara wamenyanyua wameweka hapa, wamefanya hivi. Na hadithi nyingine kutoka kwa Jabir ibn Samura amesema, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitujia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal mali arakum rafi'i aidikum, vipi ninakuoneni mnanyanyua mikono yenu, kaannaha adhnabu khayli shumusin, kama vile mikia ya farasi wa mashindano, farasi anayekwenda mbio. Uskunu fi salah, tulieni katika sala zenu. Na hadithi nyingine, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dakhala almasjida fadakhala rajulun fasalla, Na hii ni hadithi ya yule ambaye aliingia katika sala yake akawa anafanya vitendo ambavyo hadithi hii imepata umashuhuri ya kuitwa hadithu musii sala, hadithi ya mtu aliyekuwa akisali vibaya. Kwa hiyo aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti, fadakhala rajulun, na akaingia mtu mmoja, fasalla, kisha akasali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha alivyomaliza kusali akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamrudishia salamu yake, kisha akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, nenda kasali, wewe hukusali hapo ulipoinama na kuinuka hukufanya ibada ya sala, kwa hiyo nenda kasali tena, karudie sala yako. Basi akarudia yule mtu akatoa salamu, akaenda tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamrudisha tena mara tatu, akarudishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, yule mtu akaona tayari kashachoka, mara tatu anasali na sala zote tatu anazosali anaambiwa sizo. Akasema, walladhi ba'athaka bilhaq, ewe Mtume wa Allah, na pia kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekutuma wewe kwa haki, ma uhsinu ghairahu, siwezi kusali vinginevyo zaidi ya hivi na ikawa sala yangu ni nzuri. Fa'allimni, nifundishe vipi sala inakuwa. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qumta ila salati fakabbir, unaposimama kwa ajili ya kutaka kusali basi lete takbira. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kilichokuwepesikia katika Qur'ani. Thumma rka hatta tatma'inna raki'a, kisha inama kwa kurukuu mpaka utulie katika rukuu yako. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'ima, kisha inuka baada ya rukuu yako mpaka uhakikishe umetulia katika kisimamo. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha inama kwa ajili ya kusujudu mpaka utulie katika sijida yako. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha kaa kitako. Thumma inuka katika sijida yako na utulie, uhakikishe umetulia. Waf'al dhalika fi salatika kulliha, na ufanye hivyo katika sala yako yote. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha mtu sala, na ni hadithi ambayo imepata umashuhuri ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha huyu sala. Kwa hiyo ni sala ambayo inatambulika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika sala hii aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna pahala ambapo alimwambia nyanyua mkono wako uweke hapa uweke hapa. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la wajib na ingekuwa ni jambo ambalo linatakiwa kufanywa kwenye swala, bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia mtu huyu, kwa sababu yupo katika kuelimisha umma. Na hadithi nyingine ya Abu Huraira imepokewa kuwa amesikikana Abu Huraira akisema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama ila salati, anaposimama kwa ajili ya sala yake, yukabbiru hina yaqumu, huleta takbira pale anapokuwa tayari ameshasimama. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha analeta takbira anapotaka kurukuu. Thumma yaqul, kisha anasema pale anaporudi katika rukuu yake, samia Allahu liman hamida, hatta yarfa'a salbahu, mpaka akainuka akawa sawasawa, mina rukui, kutoka katika rukuu yake. Thumma yaqulu wa huwa qa'im, kisha husema naye akiwa amesimama, rabbana walakal hamdu. Na thumma yukabbiru hina yahwi sajidan, kisha analeta takbira pale anapoteremka chini kuporomoka kwa kusujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, thumma yukabbiru hina yasjudu, thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, thumma yaf'alu mithla dhalika fi salati kulliha hatta yaqdiyaha, kisha hufanya hivyo katika sala yake yote mpaka amalize kusali. Wa yukabbiru hina yaqumu min almathna, na huleta takbira pale anaposimama baada ya tashahudi ya mwanzo, baada aljulusi, baada ya tashahudi ile ya mwanzo. Hadithi hizi zimeonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali na amefundisha watu sala, lakini hapana pahala ambapo pameonyesha kunyanyua mkono au kuweka pahala mkono. Na wanaokataa suala hili la kunyanyua mkono Wao wanazikataa hadithi hizi za kunyanyua mkono na kufunga kwa sababu hadithi hizi zimepingana na misingi ya kusahihisha hadithi. Mmoja katika misingi ya kusahihisha hadithi, basi lazima hadithi hiyo iwe salama katika mapokezi yake na iwe salama katika matamshi ya hadithi yenyewe. Hizi hadithi wamezihukumu wanachuoni wa hadithi kuwa si salama katika matamshi yake, au ikiwa ni salama katika matamshi yake basi si salama katika mapokezi yake. Kuna makosa ya kimapokezi au makosa ya kimatini za hadithi zenyewe. Na pia zimesifika hadithi hizi kuwa na kosa jingine la idtirab, mgongano. Mgongano katika hadithi ni moja katika sifa ambazo hupelekea hadithi hizo kuwa dhaifu na zikawa hazina mashiko. Na pia ambao wamekataa wao kunyanyua mikono wana misingi yao katika qawaid za kifiqhi. Katika misingi ya kifiqhi, misingi yao ni kuwa kauli inatangulizwa kabla ya kitendo na pia katazo linatangulizwa kabla ya amri. Kwa hiyo ikitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya amekataza na ikitokea katika baadhi ya riwaya ameamrisha, basi wao hutanguliza katazo kabla ya amri. Na pia miongoni mwa misingi yao vile vile ni kufanya mambo ya ibada katika upande wa kuchukua hadhari zaidi. Na katika upande wa kuchukua hadhari na kubakia katika usalama ni kuto kuzidisha kitu katika ibada, hasa hii ibada ya sala ambayo ni ibada ambayo inafuatia baada ya nguzo ya Uislamu, nguzo kuu ya Uislamu ya itikadi inayofuatia ni ibada ya sala. Kwa hiyo wao katika kuchukua hadhari wanachukua mambo yale ambayo yamekuja tu kwa yakini na yamekuja kueleza ibada hii ya sala moja kwa moja, hayana shubha ya aina yoyote, na hawakubali katika riwaya ahad, yani riwaya ambazo hazikufikia tawatur katika mapokezi yake, hazikubaliki katika itikadi na vile vile hazikubaliki katika ibada hii ya sala, kwa sababu ibada ya sala ni ibada ya pili ukitoka itikadi, ni nguzo ya pili ya Uislamu ukitoka itikadi. Kwa hiyo ina haki zaidi ya kusimamiwa vizuri. Na hayo ndiyo majawabu ya kuangalia pande zote mbili, ambao wanaamua kuachia mikono yao na ambao wanaamua kunyanyua mikono yao. Na huu ni ufupisho kutokana na wakati. Tunaomba utosheke na jawabu hili. Ukitaka ziada zaidi basi unaweza kurudi katika vitabu vya wanachuoni ukaona zaidi walichozungumza huko. Wallahu a'lam.